Mtu mmoja mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Butengwa manispaa ya Shinyanga Richard Nzumbi amefariki dunia baada ya kuvamiwa na majambazi wawili wanaotumia silaha kisha kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili wake, hali iliyopelekea kifo chake. Akieleza juu ya tukio hilo, mwenyekiti wa mtaa wa Butengwa Onesmo Maeba, huku shemeji wa marehemu Salome Dadi, amesema alikuwa kwenye tukio hilo ambapo ameeleza jinsi ilivyokuwa.
Jana mida ya saa 2:26 nilipata simu kutoka kwa mwananzengo wangu, akanipigia simu, mwenyekiti, njoo kwa jirani yangu kuna ugomvi mkubwa, nimesikia mungurumo wa risasi, kwa hiyo tunakuomba uje uangalie kuna tatizo gani. Kwa hiyo nilikuja mbio. Baada ya kufika hapa nikakuta tayari mwananzengo wangu alikuwa ameshavamiwa na majambazi wakiwa na bunduki, na tayari kwa muda huo alikuwa ameshapigwa risasi. Akachukuliwa kupelekwa kwenye hospitali na mtoto mmoja mwenye miaka 13 anaitwa Todi.
Jana walitoka kazini kwa saa 1 naelekea saa 2. Kafika tukaona mwanga wa gari, tukaja tukafungua. Tulipofungua huyu hapa akataka afunge mlango, nikampiga teke. Aliposikia risasi mimi nilikuwa mle ndani nikatoka. Nikaona watu wanasema tunataka hela, tunataka. Risasi tu pale zinalia. Alikuwa anapiga tu shemeji kifuani. Akafungua mlango sasa pale nikachukua kigoda nikampiga kichwani. Akadondoka. Sasa shemeji akapata chance ya kutoka, akatoka akamdondosha nanili dada chini. Alipomdondosha ndo akaanza kupigana nayo yale majambazi. Nikachukua hela nikazipeleka ndani.
Aidha, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambapo amesema jeshi la polisi linaendelea na msako wa kina ili kuwabainisha waliohusika na tukio hilo.
Chanzo bado tunakichunguza, lakini mbinu iliyotumika ni kumvizia Madhura akiwa anarudi kutoka kazini kwake. Wakati kipindi anaingia ndani ya geti la nyumba yake, walimpiga risasi kwa lengo la kumpora fedha ambazo ni mauzo ya wakala wa kifedha. Hakuna mali yoyote au pesa yoyote ambayo waliweza kuchukua. Ni waombe wafanyabiashara wasihifadhi pesa majumbani, benki zipo. Kwa hiyo mahali pa kuhifadhia ambapo ni salama zaidi ni katika benki zetu. Kwa hiyo ni wasihi tu wasio wanatembea na pesa. Tukumbuke tunaelekea mwisho wa mwaka.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Halima Hoya na hii ni Kalungwa TV.